Kwa jina anaitwa Lusubilo Joeli Mwakabibi. Kwa neema ya Mungu ndiye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kakonko. Na halmashauri ya Kakonko na jimbo la uchaguzi linaitwa Buyungu. Jimbo la Buyungu ndio tunafanya uchaguzi wa mbunge. Ilimpendeza Mungu kwa wakati huo aliyekuwa mbunge wetu ndugu Bilago alitwaliwa na Mungu. Kwa hiyo serikali kupitia tume ya uchaguzi imetangaza upya kwamba jimbo liko wazi, na sasa ndio mchakato umeanza kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi katika jimbo letu la Buyungu. Jimbo letu la Buyungu au halmashauri ya Kakonko imepakana na kaskazini, imepakana na mkoa wa Kagera, na magharibi imepakana karibu wa kilomita 49 imepakana na nchi ya Burundi. Kwa ni jimbo ambalo liko mpakani kabisa na Burundi. Almost kata zangu 7 zote zinapakana na nchi ya Burundi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tumejipanga tumepata mafunzo mazuri hapa kupitia tume yetu ya uchaguzi ya taifa. Tumeelekezwa namna ya kusimamia, na mimi kama msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo la Buyungu, ninategemea na ni ombi letu na ombi yetu kwa Mungu kwamba tufanye kazi vizuri, na ndivyo tumejipanga na watu wangu kwamba tunakwenda kusimamia uchaguzi huu, na uchaguzi utakuwa wa haki, huru na ulio wazi, kwa kumpa kila fursa Mtanzania ambaye anaona yuko eligible au yuko tayari kuiongoza jimbo letu la Buyungu kwa maana ya ubunge, ili aweze kupata fursa hiyo na kuiongoza. Na sasa sisi tuna kata 13, na katika kata 13 hizo tuna vijiji au maeneo ya kupigia kura almost 98. Kwa hiyo tunategemea, tumejipanga kwamba tuanze uchaguzi na kusimamia vizuri ili kusiwe na shida ya mtu yote. Malalamiko hayawezi kutokea kwa sababu hata wakati ule wa mitume kulikuwa na malalamiko ya hapa na pale, lakini tumejipanga na Mungu atusaidie. Na kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais wetu John Pombe Magufuli amesema tumekuja kuwasaidia watu wanyonge, na sisi tunakwenda kusimamia jimbo lile kwa uaminifu na Mungu akiwa upande wetu, ya kwamba tufanye kazi vizuri ili watu wa chini wapate uongozi ambao utawasaidia waweze kutoka katika hali yao ya umaskini waweze kufika katika hali yao nzuri zaidi, na hatimaye hata katika msemo au katika policy ya kwetu, slogan ambayo rais wetu amekuja nayo ni kwamba nchi ya viwanda, ili katika eneo lile la Buyungu kuwe na mtu aweza kuisemea huko bungeni, anaweza kuisemea katika international forum kwamba Buyungu au Kakonko ni sehemu ambayo mtu anaweza kawekeza. Kwa tunahitaji mtu wa namna hiyo ambaye anaweza kafanya kazi ili watu wetu wa kule Kakonko waweze kupata maendeleo na hatimaye kutoka katika hali ya chini na kusonga mbele katika maisha ya kiuchumi.
Mimi naitwa Simforosa Molel, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Kilosa. Nimepokea vizuri sana mafunzo na mafunzo haya yatanisaidia sana katika utekelezaji wangu wa usimamizi wa uchaguzi katika kata ya Zombo na Magomeni. Lakini pia tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza wakati wa chaguzi. Kwa hivyo nitazingatia maelekezo yaliyotolewa na tume wakati wa usimamizi wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kufuata taratibu na kanuni mbalimbali za sheria, ikiwemo sheria ya serikali za mitaa namba 292 na sheria ya uchaguzi pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
Mimi naitwa Waziri Morris, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Karatu, na kwa nafasi yangu nakuwa msimamizi wa uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeniteua kuwa msimamizi wa uchaguzi kwenye wilaya yangu ya Karatu, ambako nitafanya uchaguzi kwenye kata moja, kata ya Barai. Kata yetu hii inafanya uchaguzi baada ya aliyekuwa diwani kufariki dunia, na baada ya kupeleka taarifa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefanya utaratibu na tumepangiwa tufanye uchaguzi ambao tutafanya tarehe 12 mwezi wa 8. Sisi kama halmashauri tumejipanga, na cha kwanza kinachoonyesha tumejipanga ni kwamba tulipeleka majina, mapendekezo ya majina Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mapendekezo hayo yalikuwa na watu watatu nikiwa na mimi wanne, na majina yale yamerudi kwetu kwamba tumeteuliwa. Na baada ya kuteuliwa na kwa kuwa tumepata mafunzo kwa muda wa siku 3 hizi, mafunzo ambayo yametujengea misingi ya kwenda kusimamia na kuandaa uchaguzi, tunaamini kwamba tutafanya uchaguzi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, na uchaguzi wetu utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Atakayeshinda tutamtangaza.
Mimi kwa jina naitwa Limbe Bernard Morris, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Katika wilaya ya Misenyi tunalo jimbo moja la kata ya Minziro ambapo mheshimiwa diwani aliyekuwepo alifariki dunia. Kwa hiyo tunalazimika kwa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa namba 292 tunalazimika kurudia uchaguzi baada ya siku 90. Lakini kubwa zaidi niombe kwa wana Minziro wote na vyama vyote vya siasa ambavyo vinatarajia kuweka wagombea wahakikishe amani, kwani baada ya uchaguzi kuna maisha, maisha yataendelea kama kawaida, na uchaguzi ni sehemu tu ya kujipima wao kwamba wakoje mbele za wananchi, lakini uchaguzi usije ukawa ni chanzo cha wao kuvunja amani. Sisi kwa upande wetu kama wasimamizi wa uchaguzi tuhakikishe tu kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki.
Na mimi naitwa Frank David Mkoga, ni mkuu wa kitengo cha uchaguzi. Nimetokea jimbo la manispaa ya Tabora. Sisi Tabora tuna jimbo na tuna kata moja ya uchaguzi, kata ya Kabila, na tuna vituo vinne vya upigaji kura. Lakini tumejiandaa vizuri na uchaguzi uliopita waliojiandikisha kwenye kata ya Kabila ilikuwa ni 3035. Hivyo tunaamini kwamba zoezi hili litaenda vizuri tuna baada ya kupata mafunzo haya.
Kwa majina naitwa Bashan Kinyunyu. Mimi ni mkuu wa kitengo cha uchaguzi halmashauri ya mji wa Babati. Yeah. Kwetu kuna uchaguzi wa kata moja, kata inaitwa Bagara ambayo ina vituo kama zaidi ya 9. Kwa hiyo tumejipanga tu vizuri, lakini zaidi sana tunashukuru kwenye mafunzo haya kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yalikuwa ni changamoto mwanzoni yameboreshwa. Na sasa utoaji wa taarifa ya fedha na namna ambavyo tunaweza kuwasiliana juu ya masuala yote yatakayokuwa mapungufu kwenye utaratibu mzima wa uchaguzi.
Kwa majina ni ndugu Severin Limo, afisa uchaguzi msaidizi halmashauri ya mji Kondoa. Na kwenye zoezi hili la uchaguzi mdogo, tuna uchaguzi mdogo kwenye kata inaitwa kata ya Kolo. Yaani tu kwa utaratibu kulingana na muda tuliopewa, tumejipanga kuhakikisha kwamba zoezi limefanikiwa ili tuweze kwenda na wakati. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunapotoka hapo tu hapa tunaenda kufanya mafunzo kwa wale RO wa kata, then baadaye tutaendelea na zile taratibu nyingine za utoaji wa fomu na urudishaji mpaka tutakapokuja kutoa tena ile mafunzo kwa ajili ya wale wasimamizi wa vituo na baadaye zoezi la uchaguzi. Lakini taratibu zote tumeshazipangilia, ni swala tu la utekelezaji.